What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are in Kakamega. We started this project with Jack. Tukachoma madirisha, tukachoma milango, tukachoma staircase and everything. And today, we started the process of fitting these windows. So I'm making this video specifically to you, my viewers, so that you can see what we are doing here on ground. And also, my client can get an opportunity. Upepo ishaanza, wacha nisonge ndani kidogo. And also, my client can get an opportunity to see the kind of windows that we have done when they are fixed. You know, the last time I was showing you, nilikuwa naonyesha tu hii madirisha ati hii hapa, ile pale, ile pale, but I didn't, someone may have missed to see ni kazi gani ilifanyika hapa. So I want to show you I thank you, my subscribers. We have a lot of people coming forward. Tunawafanyia madirisha. Currently, we are doing windows for Kiminini House, which is almost done. We are also doing windows in, we have a client from Matungu. Thank you for the opportunity. We are soon going to Makueni. The day has not been confirmed, but everything is in place. We are just waiting for the confirmation day. Pia tuende tuchome kule madirisha. We are doing another windows in Kiminini. We have two clients, by the way. Ule tunamalizia na ule tunaanza kesho. So I want you to come with me so that you can help me see what Jack did here. Ile kazi alifanya. Now we are also here for a process of fitting. When it comes to fitting windows, I always say that it's always advisable that you do it during plastering. And for our client here, she felt like since the windows are already done and she's not ready for plastering, tukuje tu tufanye hii kazi ya kuziweka na tuweke vizuri ile yenye mtu hawezi kuja akang'oa, and then when she will be ready for plastering, it will just be done. So I want you to come with me. I want you to see we have fitted almost every window. Nabaki tu milango ndio tunafanya na grills, and then you will see. But now where we are today, it can give you opportunity kuona zile dirisha tulikuwa tunachoma, ile tunakuwa tunasema hii ni kubwa, hii ni kubwa. You will have that opportunity. So come with me, let's see. And if you have your work, my number is always 0790 93 28 78. So here is our house. I always like starting from here so that our client can really see that this is her house since she's not around. Anaweza pata opportunity ya kuona kweli ni nyumba yangu kazi inafanyika, na si ati Isaac ameenda kwa site ingine akachukua video na akatuma akasema hiyo. So our house is here. You can see most of the windows have been fitted. Ukiangalia pale juu madirisha ndio hizo zishawekwa. Now I will come with you, I will walk you through this so that you can see. I will start with the smaller house. From there we'll go to mega house, and this house is made in a way that we have, kuna watu wanaweza ishi tu, unaishi kutoka nje. So let's go inside before I come and explain everything about these windows. So when you come here, we have fitted windows. We have this window here. We also have this window on this side. Very amazing. And then we have a window here also on this side of the house. That is the washroom of outside house, or we will call it an SQ or visitors room. You know, we have visitors wenye hawapendi wanaogopa nyumba za watu ndani. Sawa sawa. So this is our first window, our first mega window. It's on the sitting room. The reason why we were advised such a big window is hiyo sitting room ni kubwa. And as we will see as we go inside, the lighting that people were seeing the last time we were here. Hii kamera yangu ni mbaya, so hata kakikaa vibaya, I think hii sasa imekaa vizuri hapo. Yaani kamera ndio iko na issue, na ni kama tutachanga juu venye naona. So mambo ndio hiyo. So the reason why we suggested for this big window, we have a big sitting room. When you have a big sitting room, it means that you need to invest on bigger windows for lighting purposes. Also, our door is bigger than what you are seeing, to extend kidogo. So you will also be seeing that once it's done. Our door is already there.
Ukiangalia hii nyumba utagundua giza sasa imeanza kuingia. For those who have been watching these videos, unaweza angalia na uone na kweli dirisha ikishaanza kufitiwa, giza inaanzanga kuingia. And that is one thing that I always ask my clients, you need to foresee that as you plan on your windows, you need to foresee that. So here are some windows that we did, lakini sasa giza iko hapo, you will not be able to see it well. Let's go on this side of the house before we come in the sitting room kuchambua. So on this side we have good lighting as you can see. Dirisha hapa imeisha, wameshaweka vizuri, they have already installed. Now when fitting these windows also, we have a lot of factors that we always consider and have given strict instruction to my fundis that hey, hakikisha dirisha iko kwa kabiro, si ati time ya plastering tena zianze kung'olewa ati zinawekwa. Hiyo inakuanga kazi mingi, which I always advise client, dirisha zikuwe fitted saya sawa sawa. I hope you get the point. But for my fundis, I've told them, I would like to tell them, to tell you, though wao wajui, unless wakiona hii video ndio watajua. Nimewaambia wao ndio watafanya plastering, na juu wao ndio watafanya plastering, waifanye vizuri, wasikuje wakajiongeza kazi, lakini si ati wao ndio watafanya plastering. Plastering itakuwa mipango ya client, ndiye ataamua ule mtu anamfanyia plastering. For me, he just gave me an opportunity to do windows and that is what I'm doing, but to ensure that kazi inakuwa mzuri. Hii ni siri nawaibia, ndio nihakikishe ile kazi tunafanya hapa inakuwa mzuri. Mimi nawaambia, mnajua nyinyi ndio mtafanya hii plastering, na mkiiweka vibaya kazi yenu nyinyi ndio mtaifanya tu, na nyinyi ndio mtatumia time mingi kurekebisha ile makosa mtafanya. So that one helped me to ensure that wanaifanya vizuri, dirisha inawekwa kwa kabiro, the levels, the square inatokea venye inahitajika, si ati dirisha inawekwa kama iko dancing hall. Lakini hiyo I'm hoping hawataona hii video ndio wasijue niliwacheza, but hata wakijua, so uko karibu kumaliza. So we have another window there, yako ni ka vent ka hii bedroom. And then on this side of the house we also have one window here, a big one. This window is size 6 by 6. Ukiangalia hivyo ndio hiyo hapo. And then we have another vent here, very amazing, karefu kazuri, kako tu amazing. Sawa sawa. Come with me, I give you the sitting room. From the sitting room we will go to the next room. So hapo tuko hapo na dirisha hapo, ingine iko hapa. We have another window here. Now this is the sitting room. So this sitting room iko huko, dining iko hapa. Sasa ndio mambo iko namna hiyo. And then we have this door. For this door, hii imeshakuwa fixed but hawajaweka simiti, but just to let you know, to let you see, this is what they have done. We have already fitted a grill here. We have a grill here, and this grill was meant in a way that iko na mlango hapa, so that if you want to access outside, unapita tu hapa hivi venye mimi nimepita hivyo, na unakuja huku. Hii ni pande ya nyuma ya nyumba sasa. Ewe wewe, niko hapa bwana, sawa. So hii ni grill imefitiwa hapo vizuri. Also we have windows there. Kuna ingine pale juu, maybe nitembee tu niwaonyeshe. We have a window here. We have another hii sasa ndio nimekuwa ndani, ndio hiyo hapo imefitiwa hivyo, iko namna hiyo. On this side this is what has been done. Mambo iko namna hiyo, sawa sawa. Come with me, let's go back inside tuwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa. But our grill, you can see this grill. Hii ni grill ya nyuma, iko na mlango yake hapa. We have a grill door here. Sasa hii ndio tunaita grill door. Sawa sawa, niwaonyeshe tu. This is the grill door. That is the grill door, unapitia hapo. So our client ako na opportunity ya kukaa hapo akifanya mambo yake. Nyumba inakuwa tamu zaidi. More grills here zitakuwa zinaenda juu.
Zitakuwa zinaenda juu. Now I'm going to master bedroom na kitchen. Maybe let me show you this first. We have, this is our door. Hii ni mlango natembelea. So we have the kitchen here. Pia dirisha yake ndio hiyo ishafitiwa vizuri. Well done. Mambo iko vulai. Maybe also I can come outside. We have back door here. We have, this is the window now from outside. It's amazing, it's beautiful. Zile chuma tulitumia strong chumas na workmanship pia ilikuwa top, top notch. I should also take credit for it kwa sababu hii ni kazi sisi wenyewe tunafanya tu huku mashinani tuhakikisha. So this is the master bedroom. Acha niache stories za jaba. Our master bedroom is here. Ukiangalia hiyo dirisha pia iko kubwa vizuri. I insisted this because I understand kuna nini mingi inakuwa na ingine iko hapo. This master bedroom is big. If you have such a master bedroom, it means that your bed itakuwa katikati ya nyumba, haitakuwa mwisho wa nyumba ama kule mwisho. So unaweka hapo and you ensure that you have enough lighting. Then we have this. This is our it's master and suite. So we have a toilet and bathroom at the same place. We call it washroom. Mambo namna hiyo. You can see also the lighting is not bad, it's perfect. Then we have on this side, we also have some space here, which we have a window already. This is our walk-in closet. Our client's closet will be here. Mambo yake anafanyia hapo. So we have also given her enough lighting yenye atakuwa na kiingia hapa aanze kuwasha mataa. You know, when you are working on these things, kuna vitu zenye umepitia kwa maisha huwezi taka. Then we will go on this route. Sijui kama mtaona hii ni kuna giza kidogo hapa, but hii ni ile guardrail tulichoma pia ndio hiyo. Ukiangalia hapa ndio hiyo sasa inaenda ukipanda hivi. Now when we are here, we also have these are grills hizi, but tulitengeneza same design na madirisha. Yes, they are windows, but sasa si za kufunguka, ni vioo itakuwa throughout. Ukiangalia pale, same thing. That is what we are doing here in this part of the world, Kakamega. Then unakuja huku juu, mambo ni namna hii. Hapa pia iliekwa, mtu asiseme ni ndogo. Just below that kuna ile kitu wanaita kwa Kiluhya mabati ama roof. So you come on this side, hapa pia tunaendelea fitting. Hii ni bedroom ingine. Hii ni bedroom. Hii hata sijui kama ni sitting room ama bedroom, but inaweza kuwa bedroom. Hii ni bedroom. Hii ni bedroom. Hii ni master ya juu. Then we have a window there, a good one for our washroom here. Then tuko na hii dirisha hapa. Hii dirisha pia imefitiwa hapa, big enough. It's a 6 by 6 by 6 by 6 window. Then hii ndio side ya nje. Then we also have a grill here. Grill iko hapa. Ukiona hapo, hiyo ni grill yetu. Kuna mpenzi mtazamaji naye ako hapa. Ako hapa anaogopa watu. And then we also have a window here. So I was telling people that we have a roof there. That's why that window kako hiyo size, mambo iko namna hiyo. So the reason for introducing these windows is just to ensure that this room has enough lighting. Apart from lighting, we are also looking at air circulation. When you have big windows on your house, zinasaidia sana mambo ya air circulation. Unapata nyumba yako inakuwa fresh kabisa. Then here, I think hata mimi sijui hii ni nini, lakini nafikiria inaweza kuwa ile sitting room ya juu ama TV room, ina depend na venye client ataamua. So we have a window here also, it is a mega window. We will have a grill and it has its door here. Hii ndio mlango ya hapa juu, pia tamu zaidi, ilitengenezwa kwa Kwa maarifa kijana yetu alifanya kazi mzuri. Now we'll have a grill here, you can be ready of that. Grill inakuja. And then here maybe I come also on this side. Hizi ni gathering bado iko hapa, inapanda hivi, unakuja hapa, kazi ilifanyika. Kijana wetu alifanya kazi mzuri and he deserves a congratulation. Unaona ndio hiyo, na akachoma mpaka stairs here. Then we have that window there. See window, hata hiyo ni grill by the way. Let me show you. Then there is something, let me just show you this. We have a window, a staircase. Hii alichoma ikaenda, inaenda kule juu. Then we have a room here. Hii nyumba ni ya askari, askari wetu wa hapa alitengenezewa nyumba hapa. So this door ndio nilikuwa naangalia, kama Jack tulifanya milango zile zote na hii haiko, then he will have to come atutengenezee hii. I will just liaise with the client. I think we still have material on site, ni kuhakikisha tu amekuja kufanya. Then we have a window here. So we have ensured that our guard, ule mwenye anatulindia boma, ile time hii nyumba itakuwa inaisha, pia yeye anapata mwangaza kwa hii nyumba yake. Na unajua hata watu wangu wanalala hapa for now, unaona wanalala hapa, si ndio? Unajua mtu aweze elewa, but ndio hali ya kutafuta. So we also ensured that hii dirisha yake tunapanua so that hii ni venye kako hivi hapa kakiwa na mwangaza mzuri, pia yeye hatakuwa anasumbukana kila wakati akiwasha taa kuwasha taa kukizima, hatakuwa anasumbukana. Sawa sawa. So we have grills there, we have grills on this side, we have fitted these windows as you can see. Zote mambo hapa yako vulai, mambo yako sawa sawa. Tunaendelea na kazi, tuko hii side ya Kakamega. Najua Jack yeye amemaliza kazi ya Kiminini leo, kesho anaingia tena Kiminini kwa kazi ingine, and then from there mambo yatakuwa sawa sawa. So what is remaining here ni kuweka hii grill hapa. Tukishawekea client wetu grill hapa, mambo itakuwa sawa, na hizi milango ziwekwe vizuri, kazi yake itakuwa ni kama inaelekea kikomo. Sisi tunasema tu asante sana kutupatia hiyo opportunity. Nimerudi kwa giza, so mnaweza kuwa muoni kitu, but for me I just say thank you to our client, thank you for trusting us. Now what is happening here is, najua mtu atasema uchafu, but sasa unajua ile ni ile tunagonga tukifix. Tukishamaliza we will do the cleaning of this house na tutangaze bye bye. Good people, that's what we are doing here in Kakamega. You can be sure of our services once you reach out. Mambo yako inakuwa sawa. Up to that, I say thank you so much. Mungu awabariki, abariki familia zenu.